Mahasin Ramadhan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi hamdan kathira wa usalli wa usallimu ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwatul iman, ni siku nyingine tena, hatuna budi isipokuwa ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia afya njema na uhai na siha iliyokuwa njema. Hatuna budi isipokuwa ni kurejesha shukurani kwa wingi kwake Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, ni yule yule ndugu yenu katika imani Alwiy Muhanna. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, nikukaribisheni katika kipindi chetu kipya, kipindi ambacho tumekiita jina la Mahasinu Ramadhan. Nia na makusudio ni kuyazungumza mazuri mengi yanayopatikana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama mnavyojua, tumeukaribia zaidi mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tutakuwa tukikumbushana, tukipeana faida na pia kuzungumzia saumu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo yako mengi ambayo tumeandaa kwa ajili yako ewe ndugu yangu katika imani, ili upate kufaidika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuwe pamoja insha Allah ili kuendelea kustafidi na kupata mazuri katika kipindi chetu na chaneli yetu ya Alwiy Muhanna kwa mengi mazuri zaidi. Ikhwatul iman, ujumbe wangu wa leo, ikiwa tuko karibu zaidi kufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani, je, mimi na wewe tumejiandaa vipi kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Au tuna kasoro zetu bado tunachukiana, baadhi yetu kuwachukia baadhi nyingine, hatuzungumzishani Waislamu kwa Waislamu, hatuongeleshani, tunachukiana, tuna maugomvi baina yetu. Hivi ndo tunaelekea kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani katika taswira na picha kama hii, maneno ambayo dhakarahu Ibn Rajab fi lataifihi, aliyezungumza Ibn Rajab katika kitabu chake cha Lataif. Suila Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, siku moja aliwahi kuulizwa Ibn Mas'ud, radhi za Mwenyezi Mungu zijuu yake, kaifa kuntum tastaqbiluna Ramadhan, nyinyi masahaba vipi mlikuwa mkiukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, katika hali kama gani, taswira kama gani, namna gani mlikuwa mkikaribisha Ramadhani? Ibn Mas'ud asema ma kana ahaduna yajru'u ala istiqbali alhilali wa fi qalbihi dharratu hiqdan ala akhihi almuslim. Asema Ibn Mas'ud, hakuweza kuthubutu mmoja wetu katika kuelekea kuukaribisha mwandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani ilhali ya kuwa na chembe ya chuki kwa kumchukia Muislamu mwenzake. Maswahaba walikuwa wakisameheana kama wamekorofishana unapoelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maswahaba walikuwa wanasafisha nyoyo zao, wanasafishiana nyoyo zao wakielekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu katika imani, wewe na mimi tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, tumesafishiana nyoyo zetu? Je, tumeondosha chuki zilizokuwa baina yetu? Je, tunaupokea vipi mwezi mtukufu wa Ramadhani? Tunaupokea katika hali kama hizi, nyoyo zetu zikiwa zina chuki, kuchukiana wenyewe kwa wenyewe? Si katika hali nzuri tukielekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nikusihi ewe ndugu yangu katika imani, tusameheane pale ambapo tumekoseana, ili tuukabili na tuukaribishe mwezi mtukufu wa Ramadhani katika hali ambayo iliyokuwa nzuri, hali ambayo anairidhia Mwenyezi Mungu, hali ambayo anaipenda Mwenyezi Mungu, ili tupate kuvuna mengi mazuri yaliyoko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Insha Allah, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi tupate kuyavuna mengi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yaliyokuwa mazuri. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie tuwe minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.
Hasinu Ramadhan.